Islam inakuletea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma la yakun law kana kayfa kana yakun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anayajua mambo kabla hayajawa, Mwenyezi Mungu ambaye anayajua mambo namna yatavyokuwa, Mwenyezi Mungu ambaye anayajua mambo yale ambayo namna gani yatavyokuwa kuwa kwake na mwisho hayo mambo. Ziada ya rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye ametufikishia ukweli, yale aliyetukataza ni faida kwa afya zetu na uhai wetu, na yale aliyotuelekeza ni faida miongoni mwa faida ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, hotuba yetu ya leo tutazungumzia su'batul haya, maisha ni magumu. Wafanyakazi wanapiga kelele, maisha magumu. Walimaji wanapiga kelele, maisha magumu. Wale ambao ni matajiri wanapiga kelele, maisha magumu. Alfallahuna kadhalika yabkun. Waume tunapiga kelele, maisha magumu. Wake zetu wanapiga kelele, maisha magumu. Watoto ambao tunaezaa wanaelewa mazingira na maisha namna tuko nayo ya ugumu. Nini sababu ya maisha magumu? Kathratu dhunubi watabahi bihi watafakhur. Moja sababu ya madhambi au moja sababu ya maisha kuwa magumu ni sababu ya madhambi yamekuwa mengi, na watu tunajigamba kwa madhambi na tunajifaharisha. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala anayasema ndani ya Qur'ani baada kumlani sheitani ambaye aliyefukuzwa mbali na rehma za Allah. Allah anasema ya kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadilisha akatuondoa katika mazingira ambayo tuko nayo mpaka tujelewe wapi tumeangukia na wapi tuliterezea na kwa nini tunajigamba kwa ajili ya maasi. Ndugu zangu Waislamu, suala hili la maasi hasa katika mtaa huyu wetu wa Buyenzi ni jambo linatia aibu. Misikiti ni mingi, mawaidha ni mengi, lakini ukiwatizama Waislamu baada ya swala machozi yatakutoka. Mtu anajigamba na anajifaharisha, kila nyumba lina mtoto wa nje ya ndoa, kwake anaona ni ufahari. Leo mpaka tumepindukia huku chini, huku kuna vyumba ambavyo vinaitwa kwa mkono, watu wanafanya uchafu wa zina, hali ya kuwa kila mwanadamu anaelewa ya kwamba pengine gharka ya Allah itakapoteremka haitachagua wabaya tu, kama alivyoahidi Allah ndani ya Qur'ani. Mabaya yatakapoteremka hayachagui mabaya wala mazuri, hawayachagui mabaya wala waliokuwa wazuri. Ni mtu kujielewa wapi tulitoka na tuko wapi Na kesho mbele ya Allah tutakuwa wageni wa nani? Ndugu yangu Muislam, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajielewa wapi alimkosea Allah. Jitahidi ndugu yangu Muislam, ifanye toba mbele ya Allah. Vifo ni vingi, ahadi ya Allah hakuna wa kuibadilisha. Allah anaonyesha maajabu yake. Vifo vya ghafla, Allah akikukuta katika hayo mazingira utakuwa mgeni wa nani? Waislamu, tuacheni maasi Waislamu, balaa zimekuwa nyingi leo, hata kula imekuwa shida. Mtu anajifikiria namna gani nitakula, namna gani nitaishi na watoto. Madhambi yamekuwa mengi. Baba anasali, mke wake asali, au nyumba nyingine mama anasali, baba asali, au nyumba nyingine watoto wanasali, baba na mama hawasali, au nyumba nyingine kijana ambaye aliingia dini katika hiyo nyumba ndio anasali, wale ambao walimuingiza dini hawasali. Dua gani utaiomba mbele ya Allah akukubalie? Ndugu yangu Muislam, tujitahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujikosoe Waislamu. Madhambi yanapindukia, madhambi yamekuwa si ya kawaida, ulimwengu umechafuka. Leo wake zetu wanatuomba talaka katika mazingira tusiyotegemea. Kuna kundi la wakina mama, hawa wakina mama hawa wako katika mtaa wetu kule juu, kazi yao kubwa wanasagana wao kwa wao bila kumwogopa Allah. Mke anatomboka tu, anaamka anakwambia mimi naitaka talaka yangu. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu amepata wengine wa kumsaga. Hii ni hali ambayo ipo, madhambi yamekuwa mengi. Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja miongoni mwetu lile ambalo utaliweza liziwie kwa ajili ya Allah. Afadhali binadamu wa kulaumu, lakini upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Afadhali mke wako akulaumu, afadhali watoto wakulaumu, lakini simamisha maneno ya Allah katika nyumba yako. Haya maisha tunayo ni maisha mazito Waislamu, majina ni ya Kiislamu, lakini tabia zetu zimekuwa za Kiyahudi. Na haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema moja katika dalili kubwa kubwa za Kiyama, la yabqa alislama illa isman, itafikia wakati mtu ataitwa jina la Kiislamu, lakini tizama vitendo vyake. Ndugu yangu Muislamu, mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, anasema ya kwamba arba'atun tajlibu rizqa, mambo mane tukiyatenda vilivyo Allah ataongeza riziki zetu. Leo riziki zimekuwa ngumu, baba anakula anaambia watoto kesho msimsumbui katika mpacho wangu niliyouacha. Watoto wanakula wanaambia baba, na sisi kwa kweli hatuna imani na wewe. Mazingira ya maisha tumeikaa nayo ni mazingira mazito Waislamu, sawa na hali ambayo tuko nayo. Ndugu yangu Muislamu, Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuibia siri ili tuepuke katika haya maisha. Tufanye nini? Huyu ni mmoja katika wanavyuoni anasema ya kwamba arba'atun tajlibu rizqa, mambo mane tukiyatenda vizuri kwa kumtegemea Allah na kumwogopa Allah, Allah atatufungulia milango ya riziki. Yafungue masikio yako, hata ndugu yangu Muislamu ukaelewa ya kwamba maisha namna unavyoyapanga wewe, maisha yanapangwa na Allah, si akili yako wala si ujanja wako. Tuyapate mafunzo ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anasema ya kwamba arba'atun tajlibu rizqa, mambo mane tukiyatenda Allah atatuondoa katika mazingira ambayo tunayo. Yafungue masikio yako ndugu yangu Muislamu, na kijihusia nafsi yangu na wewe ndugu yangu Muislamu, tuyafate haya mambo mane Waislamu ambayo tukiyatenda vizuri Allah atafungua milango ya riziki. Jambo la kwanza Waislamu, qiyamul layli. Amka ndugu yangu Muislamu, sali sala za usiku, sali sala za usiku. Haya anayasema Allah ndani ya Qur'ani, anamwambia Muhammad ambaye ndio kiongozi wetu, ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika mashuka, qumil laila illa qalila, ewe Nabii Muhammad, pamoja na cheo unacho, hauna dhambi, hauna lolote lile, qumil laila illa qalila, simama ewe Nabii Muhammad usali sala za usiku.
Ndugu yangu Muislamu, sala ya usiku inakapofika saa 8 za usiku, Allah anateremka mbingu ya kwanza, anatuuliza, nani mwenye kuniomba nimkubalie maombi yake? Nani mwenye shida nimwondolee shida yuko nazo? Nani mwenye matatizo nimwondolee matatizo ambayo anayo? Acha kuweka akili yako katika maisha ya kwamba wewe kufaulu umechoma kichwa. Hakuna mambo ya kuchoma kichwa Waislamu. Amka usali sala za usiku, saa 8 ya usiku, saa 9 za usiku. Amka kwa ajili ya Allah. Amka ndugu yangu Muislamu, amka kaka yangu, amka mama yangu. Maradhi yamekuwa mengi, tunakunywa dawa usiku na mchana, maradhi hayaondoki, misukosuko inakuwa ni mingi, haishi. Ndugu yangu Muislamu, amka usali sala za usiku. Ni aibu kwa Muislamu wiki nzima inapita bila kusali sala za usiku. Ni aibu kwa Muislamu mwezi unapita hausali sala za usiku. Sali rakaa mbili, toa salam, rakaa mbili, toa salam, zile ambazo utazoziweza, hali imekubalia ya afya. Kama utasali rakaa mbili, wewe amka usali. Moja katika siku Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaamka Waislamu, anasali sala za usiku. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anaamka, anamkuta mme wake yuko anasali, anamuuliza, ewe kiongozi wa umma, hauna madhambi, nini unajitokesha mbele ya Allah? Alimjibu maneno yaliyokuwa mazito, anamwambia, ewe mke wangu, alfalan akuna abdan shakura, ewe mke wangu, hautaki nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuamke tusali sala za usiku ili tuzungumze na Allah. Ile sijida ya mwisho ya wewe kumaliza sala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe dua katika lugha unaielewa, lakini jitahidi kwa ajili ya Allah, zungumza na Allah, acha kuwategemea binadamu. La ta'tamid ala al-insan, tusiwategemei binadamu, fahuwa mughadirun, huyu mwanadamu ni mpita njia. Na'tamid ala Allah, tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa alqadir, Allah ndio muweza wa kila jambo. Wewe unaona ni makubwa, kwa Allah ni madogo. Maradhi unayo, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, zungumza na Allah katika hali ya kuwa umesujudu, mwambie Allah matatizo yako, mwambie Allah shida zako, mwambie Allah misukosuko unayo, lakini jitahidi kwa ajili ya Allah. Amka usali sala za usiku. Anatuibia siri Allah ndani ya Qur'ani. Je, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walilelewa jambo hili? Walilelewa katika mfumo gani? Allah anatuibia siri Waislamu, anasema ya kwamba kanu min al-laili ma yahjaun, masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wakichokesha mbavu zao, walikuwa hawalali usiku mzima. Wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wanaamka wanajikurubisha karibu na Allah, wanajipendekeza karibu na Allah, hali ya kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah tuondoe katika haya matatizo ambayo tunayo. Dawa ya kwanza ndugu yangu Muislamu, qiyamul layl, tusali sala za usiku. Tusali ndugu yangu Muislamu, tusali sala za usiku, Allah atatuondoa katika haya maisha. Jambo la pili, Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuambia ndugu yangu Muislamu, ili Allah tuondoe katika haya mazingira, kathratul istighfar, mara kwa mara tumbembelezeni Allah, ulimi wako mtaje Allah, subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Nenda unayatajataja haya maneno, ukiwa umesimama mtaje Allah, ukiwa umelala mtaje Allah, ukiwa dukani mtaje Allah, ukiwa kazini mtaje Allah. Kathratul istighfar, mara kwa mara mbembeleze Allah, mara kwa mara mtaje Allah. Haya ndugu zangu Waislamu, yaliwaokoa manabii wa Allah. Walikuwa katika misukosuko, walikuwa katika shida si za kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa katika mazingira ambayo walikuwa hawategemei. Kisa mnakielewa Waislamu cha Mtume Yunus alayhi salam. Mtume Yunus aliwalingania watu wake miaka nenda rudi Waislamu. Yunus akapata hasira kama mwanadamu, namna Qur'ani inavyotuambia wa idh kana Yunus alayhi salam, Yunus akapata jazba. Baada ya kupata jazba, akawaambia watu zake, kesho adhabu ya Allah Itateremka bila kuambiwa na Allah. Ilipofika kesho, Yunus akaenda kuwatizama watu wake, akaona adhabu haikuteremka. Ubinadamu ukamjia, hawa watu mimi nitawaambia nini? Nitasema nini kwa hawa watu? Akili ya Yunus alayhi salam akaona ya kwamba acha niwakimbie hawa watu. Waislam, akaenda baharini akaomba lifti ili wamvushe upande wa pili. Anaonekana ni mtume, ametoa ahadi ya uongo, kesho atawaambia nini? Watu wakambeba kwenye mtumbo, wakafika katikati ya bahari. Allah subhanahu wa ta'ala hajamwambia yende Yunus alayhi salam, wapi unakwenda we mtume wa Allah? Walillahi junudu samawati wal ard, Allah na maskari zake mbinguni na ardhini. Waislam, bahari ikachafuka. Yunus alayhi salam na wale waliombeba katika mtumbo, hali ya mambo ikabadilika, mtumbo hauendi mbele wala haurudi. Wale wa bwana wakasema leo kuna nini katika bahari? Wakaitoa fikra ya kwamba watupe mizigo, pengine mtumbo utakuwa umejaa. Wakatupa mizigo Waislamu, bahari bado inachafuka. Wakaona ya kwamba afadhali basi tupunguze baadhi ya watu, pengine ndio safari tutakuwa nayo, ndio tutaendelea. Waislamu wakaifanya kura, kila wakipiga kura Waislamu inamwangukia Yunus alayhi salam. Kura ya kwanza ikamwangukia Yunus. Yunus anamwambia kwamba jamani, nipeni bahati ya pili. Wakaifanya kura ya pili, kura inamwangukia Yunus alayhi salam. Yunus anamwambia jamani, nipeni bahati ya tatu. Wakaifanya kura, kura ya tatu Waislamu inamwangukia Yunus alayhi salam. Ilipomwangukia Yunus alayhi salam, walimshika makanzu yake wakamtupa ndani ya bahari Waislamu. Walipomtupa ndani ya bahari, bahari ikatulia, safari ya wale mabwana ikaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhika na safari ya Yunus, hakupewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Allah kamleta samaki ammeze mtume Yunus, yumo ndani ya tumbo la samaki. Waislamu, hana baba, hana mama, hana avoka wa kumtetea, hakuna yule anayejua ndani ya tumbo la samaki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichomtoa Yunus ndani ya tumbo la samaki? Allah anatuibia siri Uislamu ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hud anasema ya kwamba falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Mtume Yunus ndani ya tumbo la samaki, kama asingelikuwa ni mwenye kumtaja Allah na kujipendekeza kwa Allah na kumbembeleza Allah, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelikaa ndani ya tumbo la samaki mpaka muda wa siku ya Kiyama. Nini kilichomtoa? Subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Wewe mtaje Allah uone namna Allah atavyokufungulia milango ya riziki. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuibia siri katika haya mambo mane. Jambo la kwanza, Uislamu tusali sala za usiku. Jambo la pili, Waislamu tuzidishe sana istighfar, tutumie neno la haula wala quwwata illa billahi. Allah tabifungua Waislamu. Namtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kuhusu makosa yangu, na nyie mtakini Allah, kwa sababu Allah anatuamrisha tumuombe insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara ya pili. Ziada ya rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Islam, hotuba yetu ya leo, maisha ni magumu, na sote tunakubali ya kwamba maisha ni magumu. Tunaitafuta dawa, tutajiokoa vipi katika haya mazingira ya maisha magumu? Hawa ni wanavyoni wakubwa waliishi katika mazingira kama haya ya maisha magumu, lakini walielewa nini dawa ya haya maisha magumu. Siri ambayo tumeibiwa na mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anasema ya kwamba arba'atun tajlibu rizqa, mambo mane yanafungua milango ya riziki. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, tuamkeni sala za usiku. Ni aibu kwa Muislamu wiki nzima bila kuamka. Zungumza na Allah, atakufungulia tu. Jambo la pili, kasratul istighfar, mara kwa mara tumtaje Allah, mara kwa mara tumtaje Allah.
Allah anawasifu masahaba ndani ya Qur'an, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Moja katika sifa kubwa ya masahaba, walikuwa wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama, wanamtaja Allah hali ya kuwa wamekaa, wanamtaja Allah hali ya kuwa wako kitandani, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, Islamu, ili Allah tuondolee mazingira ya maisha ambayo tunayo, as-sadaqa, tutoe sadaka Uislamu. Kile ambacho unacho chote sio cha kwako. Allah ndio anasema ndani ya Qur'ani, wa min amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, kile ambacho ulichokipata wewe chote sio cha kwako. Kuna yule maskini anaomba, mpe, na kuna yule ambaye unamuona huyu ni maskini lakini hana tabia ya kuomba. Mazingira ya maisha tunayaona, msaidie, wala usimnadi kwa mtu, wala usijigambi kile ambacho unachokitoa. Jambo la tatu, ili Allah kuondoe katika haya mazingira au atuondoe katika haya mazingira tunayo, as-sadaqa, tutoe sadaka Uislamu. Visa ni vingi. Moja katika siku Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu anatembea mitaani Uislamu. Alipotembea mitaani akamkuta sahaba ambaye anaitwa Bilal ibn Rabah, yuko anateswa na Umayya ibn Khalaf. Uislamu akaenda kuuliza, ewe bwana Umayya, mbona unamtesa huyu bwana? Nini sababu ya kumtesa? Akasema ya kwamba huyu mimi ninamtesa kwa sababu anamkubali Mungu wa Muhammad, ndio sababu ambayo ninamtesa. Abu Bakri Siddiq anamuuliza, ewe Umayya, tufanye nini ili huyu bwana awe huru? Umayya anamwambia kwamba tunakuelewa wewe una mali nyingi, leta mali zako umgomboe huyu mtu, niko tayari kumwacha kwa ajili ya mali zako. Uislamu anaifanya ibada, ndugu yake, rafiki yake, mpenzi wake, mkwe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko nyumbani kwake. Umayya anazungumza na Abu Bakri, Mtume ana habari. Waislamu, Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu alikwenda nyumbani kwake, akatoa mali zake, akamletea Umayya, akazimpa Umayya. Baada ya kumpa Umayya, Umayya akasema, Bilali, nenda nyumbani, hivi sasa uko huru. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akaifichua siri ya Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu, akamtuma malaika Jibril, akamtuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sababu ya kutoa Waislamu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Abu Bakri alitoa mali zake. Somo uslubu ya Qur'an. Allah kusema ametoa michango yake, Allah anazitakasa, anasema ya kwamba alladhi yu'ti malahu yatazakka. Abu Bakri alitoa mali zake kwa ajili ya kutakasa nafsi yake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, alitoa hizo mali si kwa sababu ya kutafuta umaarufu, ala kutafuta sijui sifa watu, alikuwa anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakumtaja jina, alladhi ni yule ambaye alitoa mali zake. Na mimi na wewe ndugu ya Muislam, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala katujalia, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamwona Allah namna anavyokutengenezea mazingira ya maisha yako. Toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, hili ni jambo la tatu. Toa sadaka, iwe siri ya wewe na Allah. Toa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usielewe. Toa sadaka yako kwa ajili ya Allah, utamwona Allah namna anavyobadilisha maisha yako. Jambo la nne, Waislamu, ambalo litalofungua milango ya riziki, azikru, kusoma Qur'ani. Ni jambo la aibu Muislam kama Muislam, ndani kwako Qur'ani haisomi, mazingira machafu. Waislamu, anatilia siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbayti alkharbi. Muislamu wa aina yoyote, awe mwanamume awe mwanamke, atakayeishi bila kuwa na chochote ndani ya kifua chake Qur'ani, basi huyo ni mfano wa nyumba mbovu. Soma Qur'ani katika nyumba yako. Umetoka kazini, soma Qur'ani. Ukiwa ndani ya gari, weka CD ya Qur'ani. Ukiwa kazini, weka Qur'ani yako. Umetoka kazini, umepumzika, Weka Qur'ani, utamwona Allah namna anavyokufungulia milango ya riziki. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo kwa kuimalizia, tumezungukia mambo mani, tuyawekeni akilini Waislamu, ili Allah tuondoe katika mazingira ambayo tunayo, mazingira mazito, maisha yamekuwa magumu Waislamu, ndoa zinaachika, mwanamume anashindwa la kufanya, misukosuko ya maisha, minervale zimekuwa shida, hatuna ujanja Waislamu. Tujikurubisheni kwa Allah na haya mambo mani Waislamu. Jambo la kwanza Waislamu ni kusali sala za usiku, siri ya wewe na Allah. Jambo la pili, kathratul istighfar, mara kwa mara tumtaje Allah. Jambo la tatu Waislamu, tuitoweni sadaka kwa ajili ya Allah. Jambo la nne, tusomeni Qur'ani kwa ajili ya Allah. Allah atafungua milango ya riziki. Thumma sallu ala rasulillah biamri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima وامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بكرمك وعفوك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.